Moja kati ya posti ambayo ameiposti Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kurusha jiwe gizani. Harmonize amerusha kijembe kwenda kwa Zuhura baada tu ya Zuchu kuweza kuandika ujumbe akilaumu, akilaani tabia hizi za Diamond Platnumz, akiwa amechoshwa kweli kweli na tabia za Diamond Platnumz pamoja na familia yake, kama nilivyokusogezea moja kati ya ujumbe hapo chini, ujumbe ambao aliuandika Zuhura. Kwa wakati huu Harmonize, kitendo hiki kimemfurahisha sana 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 Harmonize. Amekuja kuandika moja kati ya ujumbe kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akiposti video mbalimbali akimtania kweli kweli Zuhura. Harmonize alianza kwa kuposti ugali dagaa na kuambia kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama kwenye vita. Takusogezea hapo video ambazo ameweza kuziposti Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Harmonize alikuja akaanza kwa kusema kwamba shem la mashem, shem la mashem haujui, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba please mtagi Kinga, hii ni dedication. Please mtagi King'ang'anizi, hii ni dedication. Lakini hapa akaja akasema kwamba nimekutana na Kinga for song, akaweka emoji za kucheka. Akaweza kuposti moja kati ya video hii hapo. Hebu tumtazame Harmonize, then tutarejea kuendelea kusoma maoni ya mashabiki.
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi.
Dharau, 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 nisiwe, siwe. Hey, dharau, hey, dharau, dharau, nisiwe.
Oya, nyimbo gani hiyo? Ngoma gani inaitwa hiyo? Ngoma inaitwaje hiyo? Mwambie King'ang'a.
Hiyo hapo chuma hiyo. Manyanyaso, dharau.
King'ang'a hataki madharau King'ang'a.
Madharau tena. Hiyo lau hataki madharau. Wala Konde Gang.
Na fikiri umeweza kuzitazama video zote hizo ambazo ameweza kuziposti Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Harmonize amefurahishwa sana na hiki ambacho amefanyiwa Zuhura na Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo nafikiria limemfurahisha sana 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 sana. So baada ya kuposti video hizo, mashabiki na wao wamekuja kaendelea kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Harmonize anakizungumza. Anakuambia bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama kwenye vita. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama kwenye vita. Ameendelea kurusha kijembe chake kwenda kwa Zuhura kwa matukio ambayo amekuwa akifanyiwa Zuhura na Diamond Platnumz. So shabiki huyu hapa yeye alikuja tu akaweka emoji za kucheka akasema Harmonize, bangi zinakupeleka pabaya. Harmonize, bangi zinakupeleka pabaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana serikali inazuia bangi kwa sababu ya watu kama hawa. Ndio maana serikali inazuia bangi kwa sababu ya watu kama hawa. Hapa akaja akasema kwamba usikute Zuchu anaimba huu wimbo akiwa amejifungia chumbani kwake, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema Hamo muziki wake unaimbika alafu upo kwenye maisha ya vijana wengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema hii kauli ya bora dagaa kwenye amani imekaa kiunafiki sana hii jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama alichambaa na Kajala Paula sembuse Huyu muuza maziwa, lakini mpaka sasa hivi bado hajatoa papuchi Zuchu huyu, huu wimbo wa Ibra jamani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Zuchu angeachana na Harmonize tu akaendelea na maneno yake. Harmonize anapenda bato sana. Eti king'ang'anizi nyimbo ya Ibra mwaka huu hana hiti. King'ang'anizi nyimbo ya Ibra mwaka huu hana hiti. Unaambiwa Harmonize mwaka huu hana hiti. Unawashauri nini wawili hawa? Unamshauri nini Harmonize kwa kitendo hiki? Unamshauri nini Zuhura kwa haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.